Haba, taifa linazungumza.
Hapa ni Iringa, wilaya ya Kilolo, ndipo ilipo ofisi ya Baltazari Mhapa. Kwa upande wa nyuma kumejengwa boma la kufugia ng'ombe, ikiashiria ni ufugaji wa kisasa.
Wafugaji wa kawaida walio wengi wametumia hapa, pamekuwa kama chuo, wanakuja kujifunza mara nyingi sana. Saa nyingine hata chuo cha SUA, alafu na wanafunzi wa vyuo vingine na shule mbalimbali.
Ng'ombe ninazoziona kwenye banda hili unaweza ukamithilisha na mnyama nyati kwa ukubwa wake.
Ng'ombe wa kawaida mara nyingi anafika chini ya kilo 300. Kubwa kabisa anaweza kufika kilo 1000 live weight au zaidi kidogo, wachache, lakini hasa madume. Majike wastani wao wa uzito ni kilo 600, 500, 400 na wanatoa maziwa mengi. Ng'ombe mmoja akitunzwa vizuri sana anafikia lita 40 kwa siku.
Makeja Amosi ni mtaalamu wa ufugaji, anasema wafugaji wanapaswa kufuga kisasa ili kupata faida, lakini pia kuyatunza mazingira.
Mfugaji anaweza akawa na ng'ombe lesei 50, lakini na ule wastani wa ng'ombe ambao ni wa kienyeji ambao wanaofugwa katika maeneo yetu wanatoa robo lita, ambapo angebadilika huyu mtu kutoka kwenye ufugaji ule wa kifahari prestige akahamia kwamba mi nataka kufuga ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe hata watano wanaweza wakakompensate hilo grupu la ng'ombe zaidi ya 40, akaepusha na ile migongano ya ardhi.
Serikali inasema ni kosa la kisheria kwa wafugaji kuacha mifugo yao ikizurura. Abasi Msabaha ni afisa mifugo na uvuvi.
Adhabu ya kisheria ipo, sheria ndogo ndogo. Tuna sheria yetu inayohusu kuzurura mifugo ovyo. Hiyo inafanya kazi kwa kuwapiga faini na kuwapa elimu.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Mimi naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.